Nimesema hivi, Mungu anafanya vitu kwa namna ambayo lazima tuwe na mamlaka za rohoni ili kumfahamu na ili kuweza kushinda vita ambayo tunatakiwa kushinda. Nikamwambia kwamba Mungu hasahau, cha kwanza, na wakati wa Mungu sio wakati wetu, na daima wakati wa Mungu unakuwa sahihi. Nikamwambia pia kuna N nne ambazo zinaleta uponyaji wako. N nne ambazo zinaleta uponyaji wako ni kwamba yeye anakusikia, anakuona, anajua, alafu atakuja. Atakuja kwa wakati wake. Kumbe katika lolote unalolipitia kuna wakati lazima Mungu aje. Yaani iweje, lazima Mungu utamuona, kwa sababu yeye sio mtu. Hawazi kama wanadamu, haoni kama wanadamu, hahisi kama wanadamu. Tofauti yake yeye ni Mungu. Afikiri kama wanadamu. Wakati sisi tunafikiri tumeteseka, kumbe ndio naona yeye tunakaribia muujiza wetu. Wakati tunafikiri wakati wa kukata tamaa umefika, kumbe yeye ndio anaona sasa mwanangu anaanza kuimarika. Kwa hiyo haoni wala hasikii wala hahisi kama ambavyo sisi tunahisi, wala akili zetu hazifiki hata robo ya akili yake. Kwa ndo maana yeye kuona na kusikia ni tofauti kabisa na ilivyo sisi. Kuna A nne ambazo zinasababisha wewe kupenya. Ngoja nikwambie, unajua kuna hali fulani unaipitia ngumu ambayo umeshaikatia tamaa, lakini nikwambie katika hiyo hali kuna A nne ambazo lazima ujue kwamba Mungu anasikia. Kwanza, yeye Mungu anasikia. Yaani anasikia dua zako, anasikia sala zako, ibada zako, kufunga kwako, maombi yako makubwa ambayo unaifanya, yeye anasikia. Na kupata mume, kupata mke, mume, Mungu amesikia. Yale maombi yako unayoomba, ndoa yako itulie, wewe na bwana wako, wewe na mke wako muelewane, familia ikae sawa, Mungu amesikia. Yale maombi yako ya kuombea familia, familia inaparakana, Mungu amesikia. Lakini pia Mungu anasema akawaona, aliona pia. Mungu ameshaona mateso yako. Mungu anayejua na anayaona. Anaona namna ambavyo unapambana kufikia muujiza wako, namna ambavyo unapambana kuona unapata kile ambacho unastahili, kile ambacho unakitamani, kile ambacho unakitaka katika maisha yako. Anaona juhudi, anaona nguvu, anaona sala, anaona maombi ambayo unaomba kila siku, wakati wote unafunga usiku na mchana, maombi ya saa 8 za usiku, maombi ya usiku mnene, lakini Mungu anaona. Imagine sasa hivi ni kama saa 5, saa 6 inaelekea. Kuna watu wamestarehe sasa hivi wamelala, lakini sisi bado tunamtafuta Mungu. Wewe bado unasikiliza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri Mungu haoni? Ni vile tumesema Mungu asahau. Alafu wakati wa Mungu sio wakati wetu. Na mara zote wakati wa Mungu unakuwa sahihi. Mimi natamani leo hii ni wakati wa Mungu kwako. Natamani sasa hivi hii ni wakati wa Mungu kwako, ili upenye upate unachostahili katika jina la Yesu. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa unachelewa kupata muujiza kwa sababu ulikuwa una ufahamu. Lakini kwa ufahamu wa leo, I say lazima upenye katika jina la Yesu. Alafu Mungu pia akakumbuka. Mungu anakumbuka, amekuahidi vingi, anaviona. Na cha mwisho Mungu akafanya. Kwambie kitu kimoja. Leo ni siku yako ya kupenya. Leo ni siku ya kupokea muujiza wako. Kuwa tayari, andaa moyo wako. Jaribu kuongea na Mungu. Mwambie Mungu, kama wewe uliwasikia wana wa Israeli, ukakumbuka ahadi ambazo uliwekea baba zao, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na wewe ukaenda kuwaponya, ukawafata, ukaenda kuwapa haja zao, kadhalika Mungu nikumbuke na mimi. Mungu akukumbuke, akupe haja yako leo. Mungu akukumbuke, akupe unachostahili sasa hivi katika jina la Yesu.
Kumbuka leo nimekupa A4, A ni nne za wewe kupenya, na katika jina la Yesu utapenya kila maeneo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Najua unaifahamu shida yako, nafahamu unaijua shida yako. Nataka niombe na wewe usiku wa leo, niombe na leo asubuhi ya leo, Mungu akafanya jambo. Baba, katika jina la Yesu ishe milele, asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amekuamini, ambaye amesikia, ambaye amepanga kubadilika, ambaye amepanga kugeukia. Natamka ushindi katika jina la Yesu. Natamka kufunguliwa katika jina la Yesu. Natamka uponyaji katika jina la Yesu. Natamka kuinuliwa katika jina la Yesu, kubarikiwa katika jina la Yesu. Fungua biashara yake, kumbuka biashara yake, kumbuka ndoa yake, kumbuka maisha yake, kumbuka wenza katika maisha yake, kumbuka baraka zake, kumbuka ulisema mwenyewe kwamba Mungu umesikia maombi yake, umemwona, unamjua, unamfahamu na unakuja. Baba, asante kwa kuwa unakuja kwa ajili ya kuwagusa watumishi wako, umekuja kwa ajili ya kuwaponya watumishi wako leo hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea muujiza wako kila mahali, kila maeneo, na wala